Mara nyingi tunakutana na wanawake studio au mtaani au popote wa shoka, lakini waleo aina yake.
Mhm.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa mtu hata akiwa anaongea wewe mwenyewe unabaki unajitafakari
Leo mi nitaufumba mdomo wangu mwanzo mwisho.
au unaufumbia kitu gani?
Nawasikiliza wanawake wa shoka, nataka nijifunze jambo kubwa.
Okay, jamani, tukianza kipindi tulisema leo tuko na wanawake wa shoka ambao kiukweli mimi sijawahi kukutana nao.
Mhm.
Na sijawahi kukutana na wanawake wanaofanya mnachokifanya. Labda wapo lakini sijawahi kukutana nao.
Kutana nao
Kwa hiyo leo ni mara yangu ya kwanza kukutana na wanawake ambao wanafanya kazi hii. Kwa sababu wanawake wengi tunaokutana nao wanafanya vile vitu ambavyo vinaonekana vya nje, utaona maduka, utaona manini, manini, masafari, manini, wako katika harakati mbalimbali.
Mm.
Lakini hata namna ambacho kinafanyika kiko sirini zaidi. Kwa hiyo ni ngumu mtu kujua yule anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa leo tuko na wanawake wa shoka hapa Uhondoni, na utaratibu wetu ule wa kuangalia wanawake ambao wanafanya vitu vya ziada, yani sijui nielezeje, ambapo tunakuwa tunawatunuku, tunawatunza, ndio kama siku hii hapa ya leo ambapo tuko na Mariam Dedes, tuko na Mariam Hawadhi, na majina yamefanana.
Mhm.
Hawa wanafanya kazi ya kusafisha miili ya marehemu, na ni kazi ambayo inataka moyo, uwe na moyo wa kujitoa, uwe na moyo wa kusaidia, kwa sababu sio kila mtu, umeshasikia, sio kila mtu anaweza.
Hakuna.
Kwa hiyo sasa inapotokea ni kama ni jambo la kujitoa sana, Mimi ninavyoona. Kwa hiyo tuko nao hapa, karibuni.
Asante.
Tuanze kwa salamu.
Asante.
Ninayezungumza naye majina yamefanana, kwanza kwa nikisema jina la fulani. Nayeanza naye hapa ni Mariam Dedes. Habari ya wapi?
Magomeni Mapipa.
Eka hivi mic vizuri.
Magomeni Mapipa.
Ndio nyumbani unakoishi.
Eh.
Okay. Labda tueleze kidogo kuhusu wewe.
historia yako kwa ufupi.
Historia kidogo.
Mi Mariam Dedes, actually jina langu ni Mariam Abdurrahman Mwinyi, umaarufu Mariam Dedes.
Mariam Dedes.
Ni mama watoto wanne, wawili wanawake, wawili wanaume.
Hongera sana.
Tunaishi Magomeni. Watoto watatu wanajitegemea. Mtoto wangu wa mwisho ndo naye yuko FM, mdogo wa kike wa mwisho anasoma FM.
Washakuwa wakubwa. Anasoma. Okay. Haya, huyo ni mama Mariam Dedes. Lakini pia tuko na mama yetu mwingine hapa, Mariam Awadhi.
Bi Mariam Mabwana,
Jitambulishe.
Shukran. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na huruma, aliniwezesha mimi nikafika hapa, na nakushukuruni nyie kwa mapenzi yenu mkatwita katika studio yenu. Kwanza shukran sana.
asante.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Bi Mariam Awadh Hamisi. Kama alivyosema ndugu yangu huyu Mariam Dedes ni mdogo wangu sana. Mimi nakaa Kariakoo mtaa Kipata na Nyamwezi, na mimi na watoto wanne, watatu wenyewe wanajitegemea, wakabakia mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio historia yangu, na kama hivyo mlivyoniita. Kwa hivyo nafikiri kutokana na muda tutazungumza zaidi inshallah.
Tutazungumza mengi, Labda kwa kuanza, kwa nini kazi hii?
Sisi kazi tumefanya, hatujazaliwa tu na kulikuta ile jambo tumefanya. Kila kitu kina mafunzo. Tumeelewana eh?
Mm.
Kwanza nikuelezee ni kitu cha uwazi.
Ndio.
Kukosha maiti kama ulivyosema, kukosha miili ya marehemu sio jambo ambalo utalisoma katika internet ama utalisoma katika shule ama utalisoma katika vitabu.
Utaenda shule.
Hapana. Kukosha maiti kama unavyojifundisha kuendesha gari.
Mm.
Ukijifundisha kuendesha gari, lazima yule mwalimu anayekufundisha akae pembeni wakati unashika usukani barabarani mpaka upate license.
Anakuelekeza.
Sasa na hili jambo ndo linataka utaratibu huo. Sisi tumerithi watu. Mimi kwa upande wangu nimerithi, nimefunzwa na mwalimu wangu ambaye anaitwa Maalim Bisharifa Omar Zanzibar, ambaye ni mkwe wangu, ambaye mwanae wa kiume ndo baba watoto wangu.
Okay. Yupo eh?
Yuko hai lakini ni mtu mzima, lakini alinifundisha yeye. Alitufundisha baadaye kuja hapa Dar es Salaam, kisha nipaidia kama unavyojua unapokwenda kusoma primary utasomeshwa na mwalimu huyu, secondary unaposoma yeye ujuzi unazidi. Nilipokuja hapa tulifundishwa theory na Mwalimu Ali Mzee Komoria. Nafahamu ndugu yangu Swebi anamjua, almarhumu, na mama yake Bibahia.
Mm. Almarhum Sheikh. Ndio.
Kwa hivyo tukapata ujuzi.
Mm.
Kwa hivyo Tumejifunza hivi kwa sababu tumeona hakuna kitu kikubwa kama kumstiri mwanadamu mwenzio katika hali kama hiyo.
Ndiyo.
Na fani hii ama jambo hili wengi sana ambao wanaliogopa ama hawalitaki.
Mm.
Tukaona kwa nini tusijifunze tukawastiri ndugu zetu, na sisi Mungu alishallah tujalia tutastirika.
Kuogopa hapo kwingi. Ndio.
Kwa hivyo baada ya kujifundisha tukawa tunachukuliwa.
Mm.
Mwalimu wangu ananichukua, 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 tunaandika kithiori, ukifanya hivi ufanye hivi. Mara ya kwanza kujifundisha alikufa mtu katika familia ya mume wangu.
Mm.
Nikaambiwa kosha, nilitetemeka sana, niliogopa sana kama mtu uliopata shoti ya umeme.
Mm.
Kwa hivyo nikafanya, nikakosea kama vitu vitatu, lakini hakucorrect kwa kelele pale, anakunong'oneza hapa, fanya hivi, fanya hivi. Ukimaliza anakuweka namba 1, namba 2, namba 3, umekosea.
Mm.
Basi mara pili, mara tatu akatwita mimi na mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu anaitwa Bi Mwana Baraka. Tukaitwa pale na mwalimu wetu, akatuambia tawadheni, tukaelekea kibla, akachukua chitezo, akatuambia hivi, kuanzia leo nimekupeni ruhusa ya kufanya peke yenu bila kuwepo, lakini kwa masharti.
Bila kuwepo.
Mm.
Kanipa masharti yafuatayo. La kwanza akasema, utakapokosha maiti utie nia kama nitafanya ile kazi yangu sawa sawa kama inavyotakiwa.
Sawa.
Yaani unatia nia kama mimi ninamkosha maiti kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotakiwa katika njia yetu za Kiislamu. Usio unasema huyu ni ndugu yangu nitafanya hivi, huyu nitamripulia, haitakiwi.
Yeah.
La pili, utakapofanya ujitahidi kuficha siri za utakaziona katika maiti. Maiti nyingine zina aibu fulani. Kwa hivyo yale yote unatakiwa wewe uyahifadhi.
Mm.
Ndio anasema siri ya maiti.
Anajua mwoshaji.
Aijuae mosha.
Unajua mkosha.
Kwa hivyo unatakiwa uhifadhi zile siri au mambo ambayo utakayaona ni kinyume cha kawaida. Wewe siri, hata kama kuna mtu wake pale, wewe usimuoneshe kama ume hivi hivi hivi, utalifanya wewe kwa ule ujuzi aliokupa Mwenyezi Mungu na taratibu zake, bila watu wa pale, maana mnakuwa watu wengi.
Umeona jambo huko.
Kwa mujibu wa sheria, sijui kama sikosei, Mariam Didi, zinatakiwa kiasi watu 7 au 8.
Watu 6 mpaka 8. Wasizidi 8.
Wanaofanyaje?
Wale ambao watakuweko katika pale.
Wakati mnaosha.
Sasa wale watu 8 watakuweko pale, kwa hivyo wasijue kumetokea kitu gani. Kama tunavyosema taratibu za maiti zetu sisi za Kiislamu, tunamfunika mtu bila kuonekana hata ukucha. Kwa hivyo wewe tu unaweza ukahisi kumetokea kitu fulani.
Kuna kitu kinaendelea.
Alafu la tatu alisema kama hivi, usidemand hela.
Mm.
Sio biashara usiweke.
Uweke hela mbele. Kwanza mimi mnipe milioni zangu 3.
Wewe usidemand hela. Ukasema mimi nitakosha nipe kiasi fulani, usidemand.
Mm.
La nne akasema ukipewa sadaka pokea, maana hii kazi nzito. Kwa hivyo haya tumeruhusiwa kupokea sadaka, lakini wewe usitaje.
Mm.
Umeshanielewa? Fahamu?
Anatakiwa mtu mwenyewe ahisi, kwa sababu mimi nimempa Bi Mariam Awadhi au Bi Mariam Dedes maiti yangu, na kwa jinsi amenistiria mamangu mzazi, sadaka yangu jamani 500,000 ya hapa, 200,000 ya hapa.
Ahisi hasa
Maana
Ila wewe hutakiwi kusema.
kama tuna bajeti harusi, kwa nini tusibajeti na msiba?
kusema, utaki kusema.
Tubajeti tu.
Kabisa. Kwa hivyo hivyo vitu ndo kwanza masharti unavifanya hivyo, na kila siku unatakiwa upate ujuzi zaidi.
Oh.
Kama ninavyokuambia, kila maiti sio unamkosha kwa namna hii. Unaweza kukuta kama nilivyokuambia maiti za ajali, unaweza kukuta maiti nyingine
Za moto.
Za moto.
za moto, kuna maiti nyingine zinatokezea hata mtu mzima, kunatokea vitu ambavyo vinatokea vile katika ujana, lakini mtu mzima yule alokufa kisha kuwa mtu mzima, lakini vinamtokezea katika mauti yake. Kwa hivyo vile vitu unatakiwa kidogo uwe mwenye, yani unaweza ukakuta mtu mzima mkongwe miaka 80, 70 kama sisi, hatuko tena tunatumika katika zile vitu vyetu vya kawaida vya ujana wa kike.
Hapo sijaelewa. Yaani
Nafikiri hapo umenifahamu. Watoto.
Anamaanisha zile siku za mwezi. Haingii tena.
Sasa unaweza ukakuta mzee amefariki katika kukata roho limenitokea lile jambo. Umeshanielewa? Sasa vile vile unatakiwa utupie namna yake.
Kuna namna yake. Haya, twende mdogo mdogo, twende mdogo mdogo, tutayaelewa mengi tu hapa na kuyasikia, maana vitu vingine unavichukulia juu juu. Kumbe kuna mambo.
Tunajua mtu kashakufa tena kuzikwa tu. Yani tunasubiri kuaga mwili.
Mnasubiria kuaga.
Sema kazi wanayofanya ni ngumu.
Uhondo.
Hapa tuko na mama Mariam Dedes, tuko na Mariam Hawadhi, wanaendelea kutuelezea vile vitu ambavyo wao huwa wanakutana navyo na vile ambavyo huwa wanavifanya. Lakini kikubwa hapa nilichojifunza ni kwamba hii ni kazi ya kujitolea.
Yeah.
Ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kujitoa, ni kama sadaka.
Yeah, ni kweli.
Lakini sasa inategemea wewe mwenyewe mwenye shughuli hiyo ambao wao wamekuja kufanya, umeonaje?
Mwenye maiti yako sasa.
Wanastahili nini, uwape nini, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Wanastahili kulipwa. Lazima walipwe. Ndio. Kwa sababu haiwezekani we mtu anakuoshea mamako mzazi, anakuoshea babako, anakuoshea ndugu yako wa karibu, jamaa yako. Ukialikwa kwenye kitchen party utachangamia hela mingi na sare utanunua. Leo ndugu yako anatakiwa kustiriwa aende huko akiwa salama msafi, alafu unatoa bana, inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa we. Nani kawaambia habari hiyo?
Au harusi unasema mimi nina milioni 5, lakini bajeti yangu milioni 30, hizo zingine ndo tunachanga changa sasa kina sisi.
Eti. Wewe unawachangisha watu wewe. Wewe unasema inshallah Mungu wewe kwa Mungu wewe unaweza na wewe ukaenda mchafu.
Okay.
He.
Uwezi ukatumia hivyo vitu, watu wafaa kazi ngumu bwana. Hii ngumu.
Haya, tumemsikia sana mama Mariam Hawadhi. Tuje kwa mama hapo.
Bi Mariam Dede.
Bi Mariam Dedes. Wewe uliingiaje? Alikufundisha mama hapa?
Mimi ni Mzanzibari, kwa hiyo nimesomeshwa na mama yangu Zanzibar. Mamangu alikuwa mwalimu wa madrasa, on top of that alikuwa mwoshaji, wakati anasomea hitma wa maiti. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilikuwa nakwenda sana practical na mamangu, lete hichi, lete hichi, lete hichi, naona.
Akiwa anafanya unaenda.
Alafu ile theory tuja kusoma ikawa mimi kwangu ni rahisi tu. Alhamdulillah, na yeye akaniachia. Kwa hiyo kwa mwingine unaambiwa kushona sanda, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo tukaendelea mpaka mkuja kuhamia Dar es Salaam, mimi najua vitu vyote. Lakini nilikuwa sijaanza kukosha. Nilianza kukosha baada kwa aliitwa mwoshaji akachelewa, nilikuwa si naogopa kwa sababu kukosha kunataka moyo.
Ndio.
Umeelewa? Kukosha kunataka moyo, alafu kukosha, ukitaka kukosha lazima uwe una kinyaa.
Jasiri.
Uwe na ujasiri, mama akasema.
Uwe una ujasiri na uwe una kinyaa. Kwa sababu chochote chochote pale hutaona kinyaa wewe, utaendelea tu. Kwa hiyo mimi
So ukitoka hapo tena tumbo linauma.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kukosha, isipokuwa kama vile mimi nilimwona mamangu alikuwa habageni. Mtu anachompa Binema, mamangu alikuwa kinaitwa Binema Abdallah Dedes. Binema, jina lake Binema Abdallah, lakini Dedes maarufu jina babangu. Kwa hiyo naye akaitwa Binema Dedes. Mwenyezi Mungu Abrahamu arahamu na Waislamu wote.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo yule alikuwa hasemi kiasi gani. Mtu anachompa anapokea. Kwa hiyo ile kwa sababu nimeona vile, kwa hiyo na mimi sijawahi hata siku moja kumwambia mtu nipe kiasi kadhaa. Mtu anachonipa anapokea, hakunipa tunasamehe. Na tunakosha maiti wengi sana alhamdulillah.
Miaka 20 lazima.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Zaidi. Hivi mlianza mwaka gani?
Alafu tangu 99, sorry. 99. Sema mimi kwa sababu nilianza huku nyuma, kwa hiyo nilikuwa tangu 90 nakosha na mama yangu. Lakini kuanza kukosha peke yangu imeanza kwenye 99.
Wanasema unapofanya jambo kama kazi au masomo, unasomea unachokipenda au unafanya kazi unayoipenda. Wewe unapenda unachokifanya.
Sana. Tena sana. Maneno ya watoto wa leo tena sana kwa yote.
Yaani unapenda kuosha maiti.
Napenda kwa sababu utajikuta the whole day umesoma mwenyewe, umesali, ukishamaliza kusali unakwenda huku na unafanya ibada nyingine, kwa sababu kusha ni ibada. Unatoka pale unakwenda ibada nyingine, unaenda kuhitimisha, unajikuta kutoka pale unaenda kwenye, hata ukirudi kwako ukimelala umechoka, lakini ukijitizama utajikuta kama ni mtu ambaye ulofaulu kwa siku yako ya leo kwamba umefanya mazuri.
Umefanya jambo jema.
Kwa hiyo naipenda kazi yangu alhamdulillah.
Okay.
Wala sina kinyaa nayo alhamdulillah.
Haya. Leo ni Alhamisi, kama zilivyo Alhamisi zingine zote tunakuwa na wanawake wa shoka. Lakini tunapenda kuwatambua sasa wanawake ambao wana vitu vikubwa wamevifanya, wametoa mchango mkubwa katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kuna wale ambao pengine katika hali ya kawaida huwa hatuwazungumzii, hatuoni kwamba wapo, Au na hivi tumewahi hata kujiuliza hivi anaifanyaga hii kazi ni nani?
Yaani hatujui kuwaza wala kufikiria wala kuwaza kwamba kuna watu.
Aweja.
Okay, tunajua maiti anazikwa, lakini anapozikwa si ni lazima akoshwe. Nani ana jukumu la kumkosha kama watu wake hawawezi kumkosha? Kwa sababu kuikabili maiti si jambo dogo. Kuna watu wakiona tu wanaogopa, mtu analala siku tatu anauweseka.
Ndio.
Mimi nilishai kuwaza siku moja nikasema, hivi mbona kaburi la tajiri alichimbwi na matajiri? Linachimbwa na maskini tu, watu wa kawaida. Niliwahi kuwaza hivyo lakini sikuwahi sikuwahi kuwawaza waoshaji wale wa maiti.
Kwa yani hapa imeingiaje?
Lakini nikawahi kuwaza hivi matajiri wote wakidondoka wanaochimba kaburi ndo wale kina sisi. Hawajawahi kuchimbiwa makaburi na matajiri wenzao. Matajiri huko wanapanga mipango mingine. Sasa kasema waoshaji hapa leo ndo nimepata picha ya waoshaji, alafu tutafika mbali zaidi. Tutajua wachimba makaburi, tutajua nini, waweka ubao kwenye makaburi. Unaona bwana, wachonga kila kitu tutajua.
Hivi kwa nini unapenda kutuvuruga?
Kwani hapo nimevuruga?
Sawa basi, tuko na mama zetu hapa
Bi Mariam Awadhi na Mariam Dedes.
na Mariam Dedes. Mi napenda kufahamu, umesema kazi unayoifanya unaipenda, yani sio kitu ambacho kinakupa stress wala kinakupa shida ukashindwa kula ukalala unaweweseka, unalala usingizi wako vizuri kabisa, huna neno.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kweli.
Hujawahi kuota unakimbizwa na majinamizi?
Alhamdulillah.
Make ujue majinamizi ndo anakujaga sehemu za kutishatisha.
Alhamdulillah.
Sasa na sisi tumetafsiriwa, yani katika maisha ya kawaida tunaona kabisa mtu akishakufa tunamuogopa, tunaona ni kitu kingine
Zamani kuna story tulikuwaga tunazisikia kwamba maiti akiwa ameoshwa, sio wakati anaoshwa, sio maiti alikuwa kakasirika, sio ikabidi sio afanywe. Unazijua hizo story? Hivyo vitu huwa vina exist au ni story tu za barabarani?
Hapana, hapana, hapana.
Kuna ile
Wamekuwa wewe wasiri, usikute hawezi kuongea.
Hapana.
Kuna vile vya kusemekana vya kimtaa mtaa, hawezi kusema siri zote.
Na mimi nishaisikia hiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa amegombana na mtu, baada ya kufa siku hiyo akajitokeza. Maiti ikafanya fyu.
Wewe sema ni muongo.
Kweli hizo story zipo na hizo ninazoziongelea.
Kweli hizo story zipo, usikatae kwamba hey, huyu maiti kamuona adui yake kasa huyu naye kafuata nini?
Au kajikunja.
Au imeangalia pembeni.
Au lakini hiyo ya mfenyo ilikuwa kweli.
Hivi ni kweli?
Hapana, hapana. Watu wanaona kama kufa kama mchezo.
Yeah.
Sakaratul mauti inauma kupita kiasi. Kwa hiyo pale akishakumaliza akishakufa anataka, Waswahili wanasema anaitiwa maji ndugu, ili maji yale apozwe, na maji yale mara nyingi yanakuwa baridi kwa sababu ametoka katika maumivu makali makali.
Ndio.
Kwa hiyo ati kumuona mtu kwamba ndo akamfonya, inakuwa labda katika wale waliosimama pale atakuwa akamuona yule alikuwa hampendi mamangu alikufa, akafonya yeye, ikawa tena ikawa amefonya yeye.
Kwamba watu wakamzidia.
Hapana.
Lakini Bi Mariam Dedes, mimi kuna kitu nimewahi kukishuhudia mwenyewe binafsi. Nakumbuka nimeshia kushuhudia.
Sofia huyo.
Sebe niache.
Sofia. Tuendelee mama.
Sebe tuko vitu sensitive leo, sawa eh?
Yeah, of course.
Mimi binafsi nimeshia kuingia wanapoosha maiti. Na niseme niliosha kwa sababu nilikuwepo katika utia maji na kila kitu. Alikuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani, baada ya kufariki tukazika Zanzibar. Kwa hiyo niliingia nikaona ile kila kitu ambacho kinazika. Kuna kitu nilikiona ndo nikasema labda kinawezekana. Wakati akiwa anaosha maiti ile, alikuwa kama mikono yake ilikuwa imejikunja hivi. Na nikaona moja ya wale watu ambao wanaosha walikuwa wanasema, alikuwa anaongea naye kama anaongea naye, anamwambia kwamba tuko ugenini lakini tumepewa idhini ya kukuosha, tunaomba unyoke vizuri, usitupe tabu, tukuoshe umalize vizuri tukakuzike. Hii ipoje katika kumsemeza maisha? Nilisikia yani kwa masikio yangu wakati tuko kwenye chumba cha uoshaji wanaongea.
Wanamsemesha.
Sofia sio mtu alikuwa anaongea na jini, wewe ukafikiri anaongea na maiti.
Wamezungumza tu, imo tu katika kuzungumza, lakini kwa kweli haimo katika, kwa sababu pale unachotakiwa wewe kumwombea huyu mtu anakwenda nyumba mchanga, umeelewa? Na anakwenda nyumba ambayo sasa tutakwenda. Unachotakiwa pale kumwombea dua, unachotakiwa pale unavomkosha umwombee haya maji, inshallah anakwenda awe msafi, akakutana na malaika, kwa dini yetu tunavyosema. Umeelewa? Kwa hiyo pale ati jikunjue mikono imefunga ndio itakujikunjua. Unaweza mtu ukisema unamforce kumkunjua, unajikuta humforce, isipokuwa unayavunja vidole. Atakunjuka kwa sababu unavikunjua.
Lakini kumbe umemvunja tena.
Lakini kumbe umemvunja bila wewe kujua kama umemvunja. Umeelewa? Na pale tukikosha tunakuwa tunaangalia kwa vizuri, uangalifu, kwa sababu moja. Qurani imesema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo na Waswahili wamesema muoshwa huoshwa.
Yeah.
Sasa mimi naosha, lakini kuna siku na mimi nitakoshwa.
Mm.
Je, nikisema nimuondoshe njiani maiti, mimi najua nitalipwa na nani? Kwa hiyo inabidi kwa lazima, kwa sababu nimekubali ile kazi nifanye, kwa hiyo nakubali kwamba hii kazi nifanye kwa uangalifu na nikimkosha
Mm. Mm.
Taratibu.
kwa taratibu na nimkoshe kwa sababu pale Mwenyezi Mungu ananiona, na nikubali kama hii iwe siri yangu mimi inshallah. Na hawa ni wakoshi, naambia Waswahili wanasema siri ya maiti anajua muosha, lakini sio muosha peke yake.
Mm.
Uhondo.
Mi napenda kufahamu changamoto. Hamna shughuli ambayo haina changamoto ambazo mnakutana nazo.
Changamoto kwanza tunazipata kama tulivyozungumza kabla, wale walengwa ambao wenye husika sana, wenye ndugu, kuwa wana appreciate kwa lile jambo tunalifanya.
Wenye ndugu wale hawathamini, yani hawathamini.
Wengi sana hawathamini.
Mm.
Wengi hawathamini. Tunafanya kazi, mtu unaacha muda wako, labda unaweza kuwa uko nyumbani na mwenyewe una shughuli yako, lakini ukapigiwa simu ukatimka hapo hapo, labda umepanga leo mimi natoka na familia yangu, lakini limetokea jambo hili, inabidi uliache kutekeleza lile jambo.
Unaenda uko ulikoitwa.
Unapoitwa. Wengi sana wana usafiri lakini hawakupi usafiri, unabidi utegemee, huwezi kutembea kwa miguu kama mimi AG nitoke labda Kariakoo mpaka Upanga, inabidi nitafute usafiri. Umefika pale umeifanya ile kazi kama ilivyotakiwa, umejilipia mwenyewe.
Na usafiri umejilipia mwenyewe.
Kwa hivyo mtu hana habari na wewe kabisa.
Kashaosha maiti yake, kashamaliza, shughuli imeisha.
Kishosha maiti, shafanya kitu basi, kama alivyosema Bwana Soibu, asante, shukran, jazakallahu khairi, ameisha.
Mm. Inshallah Mungu atakulipa.
Mungu atakulipa.
Mtu yule yule hapo kashafiwa, kaita catering labda 1.5 million, watu wamekula vinywaji, lakini kumpa yule mtu aliohusika angalau
Si uongo.
Hata ile nauli yake alipotokea.
tu anakuwa wengi. Kwa hivyo vitu kama hivyo, au vitu vingine kama tulivyosema, unakwenda unakosha, unakuta wewe unajua hichi kitu kinatakiwa hivi kifanyike, anatokea mtu hana experience, anataka vile anavyotaka yeye, ambapo wewe unahisi kama hichi anakwenda wrong. Ile njia unayoitumia ndio taratibu za kumrekebisha yule, unaweza kukuta unatukanwa, unafanywa vitu.
Mm.
Kwa hivyo kazi zetu tunatakiwa tuwe tuna subira sana.
Kwa yani kwamba mtu alikuwa anakuonaje? Mbona hakufanya yeye?
Sasa ndo hivyo, anakwambia oh, ushamaliza, anakwambia kama tulivyozungumza before, anakwambia kwa kazi gani ulioifanya ambayo unahitaji kulipwa. Wakati mtu yule yule labda ana harusi, amemkodi kama mwimbaji, mpigaji picha, mtiaji hina, atawalipa gharama kubwa kuliko yule mtu ambaye kaja pale kumstiri mzee wako au mtoto wako.
Tena unasema kwenye harusi mbali, kwenye msiba huo huo. Siku hizi msiba watu wanafanya ufahari. Kwenye msiba ameangusha basmati moja matata sana.
Sana.
Watu wanakula biriani.
Pilau imeanguka, watu wanakula biriani, watu wanakula pilau kwenye msiba. Basi sawa, umeyafanya yote kwenye msiba, watu wamepata sadaka. Kwa nini na wewe usiifanye hii kwa mwoshaji maiti kama sadaka? Usimpe kikubwa, lakini toa sadaka.
Kabisa.
Mwambie Bwana asante kwa kunistiria mzee wangu. Umemkosha, umempa sanda, umemfanya hivi.
Wala hana habari na wewe tena.
Sadaka yangu hii hapa. Mpe basi. Kwani wewe ukitoa 100,000 kwa yeye kumpa sadaka yake na kugharimu kiasi gani?
Wao huwa wanadhani kwamba nyinyi mna mahusiano na yule marehemu, labda kabla mlikuwa mnapiga, yani kama vile umeenda kumwosha, kumbe wanakosea.
Umeenda kubosha shoga yako.
Na wakati mwingine unaoitwa pahala mtu kama hivyo hakujui.
Mm.
Anaambiwa tu bwana fulani chukua namba yako.
Kuna mama fulani
Mm.
Basi anakupiwa namba, anakwambia bwana sisi tumefiwa, tunakuomba uje pahala kadhaa. Kwa hivyo unafuata gari unakwenda.
fanya hima hima.
Unapotoka huko hujui unakwenda kukutana na nani.
Mm.
Unaweza kwa wakati mwingine ndio kwanza unamjua yule mtu.
Mm.
Unalifanya lile jambo kwa vizuri kama hivyo Bi Maria, umetoka saa 2, umekosha maiti, umekosha, unaambiwa unatakiwa kufanya dua kwa yule maiti.
Mm.
Watu wameshajaa. Kwa hivyo wewe ndio unaendesha kile kisomo, ile ibada mpaka maiti inatoka. Kwa hivyo kwa siku nzima yeye umetumikia jambo lile.
Mm.
Unajiondokea hivi.
Unarudi umechoka nyumbani.
Umechoka basi.
Basi Mwenyezi Mungu atakupa kheri zako.
Mwenyezi Mungu atakupa heri.
Wakati mwingine mtu anakwambia sina sanda Bi Mariam, utatoka utakwenda Kagera ukanunue sanda uje nyumbani ushone.
Mm.
Maana wakati mwingine anakwambia mimi sitaki sanda kugaiwa. Mahmud alhamdulillah rabbil alamin, imekuwa sanda, imekuwa vitu vyote, lakini mtu anakupigia anakwambia mimi sitaki sanda kugaiwa, nunua sanda.
Mm. Mm.
Alafu vitu vyote unakuja kukwambia huko. Kwa hiyo unakwenda kwa usafiri wako, unaona kuna sana unakuja kushona, unateza kila kitu, ukaenda pale alafu mtu anaona kama kusema kweli changamoto nyingi tunapata.
Sio lazima kukupa.
Mimi nachoona kikubwa.
Lakini changamoto zile tunapata kwa sababu kila kitu kinakwenda na mitihani.
Mm.
Mimi nafikiri changamoto zile tunapata na thawabu zake.
Mnapimwa imani. Mm.
Sasa ngoja nijue. Nyinyi mna inakuwa ni wanasemaje? Ni ile ya mtu anayekujua ndo anakuwa anamwambia mtafuteni mama fulani, au namba zenu za simu huwa zipo watu wakiwa wanawahitaji, mnafikiwaje fikiwaje?
No.
Wengi sana wanatujua na namba zetu wanazo. Na kuna wale ambao hawatujui. Wakienda pale mfano kama Maamura. Maamura pale namba zetu ziko tayari pale. Kwa hivyo anaweza katoka mtu huko ana maiti yake akafika pale akasema jamani mimi nimefiwa nahitaji mkosha. Kwa hivyo wanatazama pale namba zetu wanazo. Kwa hivyo huenda wakanipigia mimi au wakampigia mwenzangu Mariam. Mara nyingi tunaitwa sisi watu wawili. Na wakati mwingine wewe vile vile unakuwa nyumbani. Unaweza ukasema jamani mimi na maiti. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanatujua jamani tuna mtu fulani sisi tunamfahamu, tunapigiwa simu. Kwa hivyo maiti nyingi tunakwenda tunazozijua na nyingine hatukuzijua, lakini through watu wengine wanaotufahamu ndio wanatoa namba zetu.
Okay.
Maamura ni msikiti Masjid Maamuri huko Upanga.
Ndio, karibu na Diamond.
Ile barabara ya Diamond Jubilee kule mbele. Kwa hiyo wale wasiofahamu na wakihitaji huduma hiyo wataweza wakafika
Wanaweza kwenda hapo.
Wanakwenda na sasa hivi kwa kipindi hichi Maamura pale watu wengi sana wanaokaa Mbagala, wanaokaa Kinyerezi, wengi sana wanapeleka maiti Maamura. Kwa sababu kuna facilities zote na kuna kumewekwa vitu vyumba maalum vya kuhifadhia maiti, kuna majokofu ambayo unaweza ukalaza, kuna masanduku kwa wale wanaosafirisha, yani huduma zote pale zinapatikana kama alivyosema mwenzetu bure. Lakini kama wewe una uwezo wa kutoa huduma zile kama kununua sanda nini pale unaweza ukapata bure. Baadaye kama mwanadamu unaweza ukaleta pale, kusema kweli sanda na vifaa vyote vya maiti, sabuni, gloves vimewekwa pale kwa wale watu ambao wengi hawana uwezo. Kwa hivyo watu wanatoa sadaka. Kwa hivyo kama wewe unamiliki na una uwezo wa kununua kitu cha mtu wako, unaweza ukakitumia pale alafu baadaye uka refund. Lakini hulazimishwi.
Kuna wito ulikuwa unataka kuutoa saa ile. Ulikuwa unaongea na watu.
Mimi kwanza ningeomba jamii yetu ya Kiislamu wathamini huu mchango tunaofanya sisi. Kwa sababu sisi kweli wanatupa hizo sadaka zao, lakini mara nyingi hazilingani na ile kazi yetu. Na waheshimu ile kazi, wa appreciate. Kwa sababu kuna watu wengine wakisha kufanya ile kazi yao basi hawana tena shukrani na Wanachukulia poa.
wanachukulia poa.
Kwa hivyo tufikirie kama na sisi wanadamu tunatoka majumbani asubuhi, tumeacha mambo yetu.
Tumeacha mambo mengi.
Unaweza kwa kama vile nimekwambia una plan. Leo mimi nitatoka na watoto wangu, leo mimi nataka kwenda shopping. Yale yote yakakatika kwa sababu jambo hilo. Jambo lile huwezi kusema hapana bwana yule maiti yako mimi sitomkosha, mweke kesho. Huwezi kufanya hivyo. Linatakiwa linapotokea tu na pale unafanya. Kwa hivyo unawacha yale yako kwa sababu ya kutimiza lile lengo la huyo mwenzio. Ushafahamu?
Ndio.
Sasa kama wewe unaofanywa lile jambo huja appreciate, na sisi ni wanadamu.
Ndio kabisa.
Kwa hivyo tunaomba tu
Wathamini kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji ujasiri.
wathamini.
Yeye mwenyewe hawezi kulifanya.
Ndio sana.
Ndio maana anamtafuta Bi Mariamu, mimi huku kuna hili na hili na hili.
Ndio.
Mbona hakufanya yeye?
Ndio hivyo.
Lakini kama anakuita ina maana wakati ule anakuhitaji sasa.
Na wakati mwingine kama hivi unaweza ukaenda kama alivyokuambia Bi Mariam mdogo wangu. Unaweza ukaenda pale ukaenda wewe unaendea maiti moja. Lakini ukafika pale ukaja ukazikuta ziko mbili au tatu. Tunaitana.
Inatokea hiyo?
Inatokea sana. Wakati mwingine mpaka 4.
Unaitia, unajua kunaenda kwa kazi moja.
Sasa ukifika pale wamekuja mwingine huko kutoka wa Kigoma anatakiwa asafirishwe, huyu wa Lindi sasa hivi haiwezekani zikae kesho, leo leo anasafirishwa. Unatoka hii unakwenda hii, unatoka hii unakwenda hii. Kama tuko wawili tunasaidiana. Wakati mwingine mimi nimesafiri, wakati mwingine huyu kasafiri. Na wakati mwingine kuna watu wale wakoshaji wale wenye maiti yao wanakuambia hatumtaki fulani tunamtaka fulani.
Du.
Hiyo nayo sharti lake.
Changamoto hiyo.
Sasa si ndio hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukatukuta sisi toka asubuhi labda mpaka usiku tuko pale.
Mmechoka, mko hoi.
Pale tumefika pale hakuna chakula pale, hakuna nini, tumekaa toka asubuhi, wewe mwenyewe ufanya kile, umekunywa maji, umefanya nini?
Na mnaweza mkaosha maiti moja siku nzima?
Tunaweza kuosha maiti 4.
Kwa siku.
Mpaka sasa hivi zaidi ya 4 hatuwezi.
Leo hamna kazi leo.
Tulikuwa na maiti leo tumezima simu kwa sababu ya kazi hapa.
Leo mko hapa.
Kwa hiyo maana hata ingekuwa kama msiba hatujui.
Ila kila siku lazima mfanye.
Sio kila siku.
Kama ukisikia tu kufa kama jana mmetupigia sisi tuko kwenye dua, tumezima simu.
Tuko kwenye dua asubuhi.
Tuko kwenye dua, kwa hivyo tumezima.
Alafu mchana tuko kwenye msiba.
Sasa
jioni tuko kama hivyo.
Ndio mkapatikana.
Kwa kweli kwa wiki kwa kupumzika nyumbani labda siku moja au mbili. Alhamdulillah.
Kwa miaka 20.
Lakini narudia tena kukwambia, tunaifurahia kazi yetu,
Mm.
Ni sawa.
Sana mnaipenda.
tunaipenda, maanake tunajua hapa tunapata thawabu.
Safi. Eh.
Ndio.
Na inshallah na Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuendelee mpaka tumalizike vizuri.
Mm.
Na sisi tujokoshwa na watu vizuri.
Mm. Mm.
Ndio. Sasa na sisi kwa kulithamini hilo,
Mm.
tukasema katika utaratibu wetu wa kuangalia wanawake ambao tunaona kweli hao wanastahili kutunukiwa jambo, ndio tumekuja na hizi tuzo zetu. Hizi tuzo zetu sio kwamba unazichukulia ukumbini, eh? Hapa hapa uondoni tunayajenga, tunayasikia kabisa yanayofanyika, alafu tunakupatia tukiamini wewe ni mwanamke wa shoka.
Hapa hapa. Mm. Tuzo ya washoka.
Nyinyi ni wanawake jamani, wa shoka.
Mm.
Mko vizuri.
Wanawake washoka kweli kweli, maana wanatoa huduma na ni huduma kazi, afu watu wengine hawajali ibada.
Ni ibada pia, yani mambo ni mengi kwa wakati mmoja.
Eh.
Kwa hiyo tuzo hii ni maalum kwa mwanamke wa shoka, Mariam Awadhi pamoja na Mariam
Mm. Ya
Mariam Dedes.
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 Sijui tunakabidhiana vipi, maana mkabidhiji hayupo leo,
Mwenyezi Mungu akujazeni kheri,
Yupo bize?
Amen.
ametoka.
Mwenyezi Mungu akupeni afya, na
Amen.
Amina.
sisi zawadi zenu tutazipokea kwa watu wa shoka.
Amen.
Mwenyezi Mungu
Watu wa shoka ndo sisi.
Tunashukuru.
akuondosheni hasada. Mwenyezi Mungu atujalie
Amina.
Amina.
mapenzi ya kweli kweli.
Amin.
Haya mama,
Tunashukuru. Kwanza tunashukuru sana kwa kuwa nyinyi kwa miaka yote tumeanza hii kazi hatukupata watu wa kututhamini, wa kutuita, wakafanya interview, wa kuona kama kazi yetu ni nzuri na ina
wala kuyajua.
Yeye ndio wa kwanza.
thamani, na ya wenyewe ndio wa kwanza. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwanza ule wito tu wa kutuita sisi, ile tumeshukuru, tumeappreciate.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo na la pili, hatukutegemea kama mtatupa matunzo kama hiyo. Kwa hivyo hii tunzo uliotupa tunaithamini, tunaithamini sana na tunakushukuruni sana, na sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu ndo atakulipeni.
Inshallah.
Amen.
Shukran, jazakallahu khair.
Naam.
Amina. Kweli tumesikia mengi, tumejifunza mengi, lakini hatujataka kwenda deep kuuliza vitu kwa sababu hii kazi tushaambiwa ya mambo mengi ni ya siri.
Yeah.
Ehe, ni kazi ya siri na usemi ulishawekwa na wahenga.
Yeah.
Kwamba siri ya maiti yajua imuosha.
Siri ya maiti haijui mwoshaji.
Kwa hatutaki kwenda kuyachimba. Tukianza kuyachimba hapa watasema siri za watu.
Yeah.
Maana kuna maswali mengine mtu anakuambia uliza hiki, kuna maswali mengine unaogopa kuyauliza kwa sababu wao katika kazi yao
Mm.
Wanamiko.
ni wanaamini kwamba lazima umsitiri, sio tu kwa wakati ule, na kusitiri kile ulichokutana nacho. Kama hawezi kumsimulia hata ndugu yake leo aje kutusimulia hapa,
Yeah.
Haiwezekani.
haiwezekani. Kwa hiyo vingine tunaviacha, ila jua tu hawa ni wakina mama na hizo ndio shughuli zao. Kama utakuwa unawahitaji kwa lolote, wameelezea msikiti gani ule,
Mwamura.
Amen.
Maamuri. Tunakosha misikiti mingi kama jana tulipokosha Shadhili, lakini sana tunakosha Maamura.
wanapatikana pale na pia manyumbani.
Majumbani tunakosha misikiti almost mingi, mahospitali, lakini sana ni Maamura.
Mm. Sawa sawa.
Okay. Basi sisi tunashukuru kwa muda wenu, tunawapongeza pia na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kwa mnachokifanya.
Amin.
Uhondo.